Kufuatia tetemeko kubwa la ardhi nchini Uturuki, waokoaji wanapambana na mvua kubwa na theluji huku wakipambana na muda kutafuta manusura wa tetemeko hilo lililokamata zaidi kusini mashariki mwa nchi hiyo. Zaidi ya watu 4300 wanaripotiwa kufa nchini Uturuki na mpakani mwa Syria wakati tetemeko hilo lilipotokea tangu alfajiri ya Jumatatu iliyopita. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka sana huku waokoaji wakipata waathiriwa zaidi. Watu wengi katika eneo la maafa wanaogopa sana kurudi kwenye majengo yao wakihofia yataporomoka. Mwanaume mmoja huko Hatay, jimbo la kusini mwa Uturuki, alilia kutokana na mvua alipokuwa akielezea kuhusu kusubiri kwa huzuni kwa waokoaji, na nukuu alichokizungumza: "Wanapiga kelele lakini hakuna anayekuja," Deniz alisema wakati fulani akikunja mikono yake kwa kukata tamaa. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba Mungu wangu, wanaita, wanasema tuokoe, lakini hatuwezi kuokoa. Hakujawa na mtu tangu asubuhi, anasema. Wakati huo huo, nchini Syria, Raid Al-Saleh wa Helmet Nyeupe, huduma ya uokoaji katika eneo linaloshikiliwa na waasi, alisema walikuwa katika mbio dhidi ya wakati kuokoa maisha ya wale walio chini ya vifusi. Kufuatia ombi la kimataifa la kutaka msaada, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema nchi 45 zimetoa msaada. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa jibu la kimataifa akisema kwamba familia nyingi zilizokumbwa na janga hilo tayari zinahitaji msaada wa kibinadamu katika maeneo ambayo ufikiaji ni changamoto. Umoja wa Ulaya unatuma timu za utafutaji na uokoaji nchini Uturuki, huku waokoaji kutoka Uholanzi na Romania wakiwa tayari njiani. Uingereza imesema itatuma wataalam 76, vifaa na mbwa uokoaji. Ufaransa, Ujerumani, Israel na Marekani pia zimeahidi kusaidia. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa msaada kwa Uturuki na Syria kama ilivyo kwa Iran. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.